Kuna swali kubwa kwa viongozi wa klabu ya Simba, inakuwaje kila msimu unapotaka kuanza huwa linatokea hili ambalo tumekuwa tukiliona mara kwa mara? Hii leo ni uzinduzi utakaofanyika Ngorongoro, ni uzinduzi mkubwa wa klabu ya Simba. Yaani leo ni siku ya wanasimba kwamba wana jambo lao, lakini nilianza na kuambia kwamba kuna swali, kwa nini kila msimu Simba huwa wanakumbana na hili tatizo? Kuna nini kwenye uongozi? Shida ni uongozi? Shida ni wamiliki au nyaraka za siri? Kwa nini kila msimu huwa zinavuja? Kwa nini nimesema huwa zinavuja? Ni kitu gani hicho tunacho kwenye meza yetu ya nani ya Data Sports? Lakini nikukumbushe kwamba hii leo Simba wana jambo lao kubwa katika Ngorongoro, hifadhi ya taifa ya Tanzania. Watakuwa wanafanya kitu chao kikubwa. Tunacho taarifa zote nzima za Simba hii leo ndani ya meza yetu hii ya Data Sports. Mimi ni Hassan Sadam Bakari Kasim. Hii leo mnyama ni siku yake ya kujitamba, ya kujimwambafai. Yes, kujimwambafai na tusema kujibwedabweda. Hivi ni Kiswahili sahihi hicho? Niliwahi kusikia maneno ya Kiswahili ya namna hiyo,
Ya kujimwambafai, kujitanabaisha, kujifaharisha.
kujitanabaisha. Na hii leo ndo siku yao ya wanasimba. Lakini sasa hii leo kwenye siku ya wanasimba nikupe tu taarifa njema. Baada ya hilo la Simba likimalizika, wewe unaweza ukatafuta muda wako mzuri ukacheza zako pool table bora na ya kisasa inatoka Tannice.
Yeah.
Na wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa Dar es Salaam.
Kwa wakati ukiangalia shughuli ya Simba kwenye hifadhi ya Ngorongoro na Asani wanazindua kuelekea Simba Day, manake ni uzinduzi rasmi unafanyika leo.
Ya Simba Ngoro tamasha lao.
Sasa wakati ambao unawafuatilia Simba, pia kuna Tanzanite Pool Table unakuwa unachezwa ili kuikonga roho.
Basi kwenye hii leo wanazindua kilele au tamasha la Simba Day ambalo litafanyika Agosti 8 katika uwanja wa Uhuru ulioko jijini Dar es Salaam, wengi wakiita shamba la bibi, ambao kwa sasa uko vizuri. Na jana waziri Gerson Msigwa anaitwa, ni cheo chake cha serikali, Gerson Msigwa, yes, siku ya jana ameweza kuruhusu kwamba uwanja kwa sasa uko vizuri kutumika.
Gerson Msigwa, msemaji wa serikali.
Lakini hii leo klabu ya Simba wanazindua jezi zao za msimu. Lakini hii sio taarifa njema kwa wanasimba kuwa Data Sports tayari tunazo jezi za klabu ya Simba ambazo zitazinduliwa na hii Simba. Hii ndio maana nilianza na swali, kama unakumbuka mwanzoni nikwambia kwa nini imekuwa ikitokea kila msimu jezi za Simba huwa zinavuja na zinakuja ni zile zile. Kwa tayari mzigo wa jezi za klabu ya Simba zitakazozinduliwa hii leo katika Ngorongoro Crater tunazo hapa ndani ya Data Sports. Kama unavyoweza kuzitazama, hizo ndo jezi za klabu ya Simba ambazo zitatumika katika mashindano ya msimu huu. Swali ambalo tunaanza nalo kwako Bakari Kasim, kabla hajaanza kuzungumza mambo mengi kuhusu kilele cha wiki ya mwananchi ya klabu ya Simba, kuhusu maandalizi yao baada ya mnyama, tuwakumbushe tu kwamba mnyama siku ya jana ameondolewa katika michuano ya Kagame Cup iliyokuwa inaendelea pale Rwanda, lakini bado wengine wameendelea na safari, lakini hii safari yake imeishia hatua ya makundi baada ya kuwa ametoa sare michezo miwili na kuibuka na ushindi mchezo mmoja. Swali la kwako Bakari Kasim, na mtazamaji huenda anataka kupata majibu. Kwenye idara ya uongozi wa klabu ya Simba inakuwaje siri za klabu zinavuja? Kuna baadhi ya siri za klabu zinavuja. Miongoni mwa siri za klabu ni jezi. Hii leo Data Sports tuna jezi, lakini jezi za klabu ya Simba bado hawajazizindua. Kwa nini huwa kumekuwa kuna kitu kama hicho ndani ya uongozi wa Simba?
Ya, imekuwa inashangaza kwa namna fulani, kwa maana tunaenda karibia msimu wa pili mfululizo, jezi za Simba zinaonekana zinaanza kuonekana Instagram kabla ya klabu kuzitambulisha rasmi. Nadhani wanaotengeneza jezi ya Simba ni Jerut ambaye ni mzabuni wa jezi ya Simba.
Ndio.
Ili swala kama ni kama kuna mstari ambao unaitenganisha kati ya Jerut mzabuni pamoja na uongozi wa klabu ya Simba, kwa sababu masuala ya jezi yote yapo chini ya Jerut ambaye yeye ndo anaamua kwamba mzigo upo mkubwa kiasi gani, nani na nani watakuwa mawakala wangu kwenda kuuza.
Jeruti, ndio.
Ukitazama jezi za Simba ambazo zinakuwa zinavuja, unakuta kwamba chini kuna mzigo mwingi wa jezi. Ni kama mtu anazipiga picha, kwa maana kwamba ni stock ambayo imetoka kwa Jerut mwenyewe ishafika kwenye mawakala wa kuuza jezi. Sasa watu wamekuwa hawana ule uaminifu wa kutunza siri, wamekuwa wakizitoa mapema, aidha kwa nia mbaya au kwa wenyewe, yani aidha kwa nia mbaya au kwamba wanafanya labda kuna kitu kinamsukuma kufanya hivyo. Lakini ushajua kwamba kuna mtu ambaye kawekeza pesa yake nyingi, anahitaji attention ya wanasimba, alafu zeni wewe unazivujisha kwa maslahi yako binafsi bila sababu yote ya msingi. Hii tunasema kwamba ni nia mbaya. Sasa ukija kwenye masuala ya uongozi kwa ujumla, nadhani Simba wanapaswa kujiangalia kwenye safu za uongozi kwamba kwa nini kitu kimekuwa kikionekana kwa kujirudia rudia, ni kwamba watu ambao mnawapa mzigo, je, so waaminifu?
Ndio.
Na nani ambaye anavujisha huo mzigo? Kwa maana imetokea mara moja tunasema kwamba labda bahati mbaya, inapotokea mara pili inakuwa nini? Ni tabia. Kwa hiyo kuvuja kwa jezi ya Simba nadhani haileti picha nzuri, inaonyesha udhaifu katika mamlaka za Simba.
Tabia. Ndio.
Kama mnashindwa kudominate jezi zenu kwamba zisivuje kabla hamjazindua uzinduzi rasmi, inakuwa maana gani na maana gani mnaenda kufanya uzinduzi katika hifadhi ya Ngorongoro ambapo mmetumia bajeti kubwa? Kuna watu wamesafiri kutoka Dar es Salaam, kuna watu wametoka Iringa, kuna watu wametoka Mwanza, wameenda Ngorongoro ili kushuhudia kwamba mnyama Simba au timu yao ikizindua jezi. Alafu leo hii wakiwa safarini, wengine wakiwa wameshafika, wanakutana na jezi kwenye peji ya Instagram ya wadau wa soka. Ni kitu ambacho hakileti picha nzuri. Kwa mimi natamani muone Jerut akikaa na uongozi wa Simba, then waone ile jambo analifix vipi kuelekea msimu ujao. Kwa namna fulani inaweza ikawa inakula kwake mzabuni wa jezi ya Simba. Tayari watu washaona jezi, tayari watu washaanza kuzitoa kasoro. Kwa hiyo inawezekana isifanye vizuri kwenye nini mauzo ya sokoni.
Kwenye mauzo ya sokoni.
So ni jambo ambalo halitakiwi kufumbiwa macho na sio jambo la kulifurahia kwa sababu unaenda kuua biashara ya watu.
Unaenda kuua biashara ya watu. Huyo ni mtaalamu Bakari Kasim. Tuliliona hili tatizo wakati Simba anazindua jezi zake za kimataifa msimu uliopita.
Yeah.
Watu wakasema ni jezi ni zile zile tu, kilichobadilika wameongeza ongeza tu logo. The same na msimu huu za msimu ambao 2026 27 tayari zishavuja, na sisi Data Sports tunazo na tunakuhakikishia kwamba mzigo ndo huu wenyewe kitakachozinduliwa na klabu ya Simba. Sisi kama unavyoweza kutazama kwa picha wanasemaga picha mjongeo.
Ya picha mjongeo.
Ile kitu kinaonekana hapo. Hizo ni jezi za klabu ya Simba ambazo watazitumia msimu huu. Lakini swali kwako ni kilele cha wiki, ni kilele cha tamasha la klabu ya Simba ambacho kinazinduliwa hii leo tarehe 1. Kumekuwa na utaratibu mbalimbali ambao klabu ya Simba imekuwa ikifanya, kutoa donation kwa watoto, kufanya vitu vingi sana.
Yeah. Ndio. Yeah.
Msimu uliopita kilele walikifungulia Iringa kama unakumbuka vizuri, kilipelekwa Mafinga.
Yeah. Ndio.
Kuna baridi sana kule, walikipeleka kule, lakini msimu huu wameanza Ngorongoro Crater, ikiwa ni utalii moja ya kauli Simba kupeleka hifadhi zake Ngorongoro kimichezo. Sasa mtu akakuuliza swali, ina faida gani?
Ya, ina faida kubwa mno. Cha kwanza kama taifa, maana pale unaenda kuitangaza mbuga za wanyama, hifadhi ya Ngorongoro, na Simba ina mashabiki au audience wengi nje ya mipaka Tanzania.
Ndio.
Leo hii mtu anapoona kwamba hifadhi ya Ngorongoro inaweza akavutiwa kupitia Simba, inaweza mtu akatamani kwenda kupitia Simba. Leo hii hata tumeona maoni ya wadau wengi sana wanasema da, kumbe Ngorongoro ipo hivyo, wameiona kupitia Simba, kwa wanatamani kwenda.
Ndio.
Kama utakumbuka Simba hajaanza leo. Kipindi ambacho alikuwa anashiriki kwenye michuano ya kimataifa alikuwa anavaa jezi ambayo imeandikwa Visit Tanzania. Ni kama anaenda kuitangaza Tanzania kwamba itembeleeni Tanzania. Kwa anachokifanya Simba sasa ukija kwenye Tanzania, kwanza ile kuna domestic tourism pale ishafanyika, inaenda kuongeza mapato kwenye nchi.
Idara ya michezo. Ndio.
Ukija kwenye wana michezo ni kwamba hii kwamba kama michezo ina connect vipi na jamii husika. Leo hii Simba inaenda Ngorongoro, kwanza kule inaenda kutengeneza mashabiki wapya, watu ambao walikuwa wanatamani kuiona Simba wakizindua jezi, wakienda kwenye tamasha la siku ya Simba Day, ambao hawakutarajia kwamba itafika Ngorongoro, lakini Simba imewafikia. Kwa hiyo kwanza inaenda kuonyesha kwamba Simba ni klabu ya mashabiki wote, kwamba ukiwa popote timu inaweza kukufikia, haibagui eneo.
Ndio.
Leo hii mtu wa Ngorongoro anamuona afisa habari wa Simba huyu hapa Ahmed Ally Suleiman, ambaye yeye alikuwa anamuona kupitia kwenye Simba TV.
Ndio.
Leo hii unaona kwamba Simba inazinduliwa ukiwa kwenye mji sehemu yako ya Ngorongoro. Kwa hiyo kwamba ni kama kuna kitu kinaenda kuongeza kwenye mpira kwamba michezo ni inaunganisha watu. Michezo inaleta furaha. Michezo inaleta upendo na mshikamano. Leo tu guide wa Ngorongoro anaona kwamba Simba Day imeenda kufungulia tamasha lake kwenye sehemu ambayo yeye kama tour guide inaenda kuongeza upendo. Kwa hiyo kwamba ni tukio la kiwana michezo limefanyika, lakini pia lina faida kubwa kiuchumi kuliko ambavyo watu tunadhania.
Ndio. Hiyo ni Simba Day ambacho kilele chake kitakuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8. Umekuwa ni utaratibu wa klabu ya Simba kuwa nafanya tarehe 8 ya mwezi wa 8.
Yeah.
Kinachobadilika tu huwa ni tarehe tu. Kuna muda Simba Day ni kutokana na ratiba ya ligi kuu yetu inakuwa imekaaje, inaweza kukuta wakachelewa wakawai. Mtu anaweza kukuuliza swali, Bakari Kasim, Simba Day ya mwaka huu itakuwa inavutia kitu gani, licha ya kuwa bado hawajamaliza sajili zao, kama tulivyopata taarifa kutoka kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu kwamba msimu huu bado sajili, baada ya kuwa wamesajili wachezaji watatu wazawa pasina wachezaji wawili wa kigeni, wachezaji watatu wa kigeni, na bado tunaendelea kusubiri na wengine na wengine, wakiuliza comeback ya Peter Shalulile wa Young Africans, Simba watailipa Simba Day ya mwaka huu?
Siwezi kusema kwamba itavutia kwa kiasi gani au itakuwa bored kwa kiasi gani, ila kitu ambacho mimi nakijua kwa ufahamu wangu ni kwamba linapokuja swala la Simba Day huwa ni siku kuu ya soka kwa mashabiki wa Simba. Ni siku ambayo nchi huwa inasimama ikiangalia Simba. Hawajawahi kuwa na shughuli ndogo inapokuja swala la Simba Day, na nikikukumbusha hawa ndo waasisi wa matamasha ambayo tumeendelea kuyaona. Ilianza Simba Day, ikaja wiki ya Mwananchi, ikaja Azamka, ikaja Singida Black Star Day, tukaiona Pamba Day, kwa ni Wagosi wa Kaya imekuja.
Wagosi wa Kaya ndio.
Kwa ni matamasha ambayo yamekuja, lakini chachu yake ikiwa ni Simba Day. Kwa hiyo unapozungumza Simba Day, wenyewe wanajua namna gani ya kunogesha matamasha yao. Yamekuwa ni matamasha ambayo kila mwaka yanapofanyika huwa yanakuja na upekee wake, yanakuja na mvuto wake, yanakuja na staili yake jinsi ya kuyaingia. Kwa hiyo kuniambia mimi kuelekea Simba Day, siwezi kukuambia kwamba litafana kiasi gani, ila mimi ninachojua Simba hawajawahi kuwa na tamasha bovu.
Simba hawajawahi kuwa na tamasha bovu. Hapo hapo shikilia, nataka nikuulize swali hapo Bakari Kasim. Kumekuwa na ukosoaji baada ya tamasha hili likimalizika linafuata la mwenzake. Unaliona nalo likiendelea? Ni dhana ya utani wa Simba na Yanga, kuna kitu nakiongeza kwenye mpira wetu wa miguu?
Ya, hiyo ni desturi na bila kukosoana kuna kuwa hakuna na hiyo ladha ya matamasha. Kwa lazima mtambiane ili muwe bora kwamba lazima kwamba nikikosea nitateka advantage kwa mpinzani wangu kunicheka. Kwa hiyo inakulazimisha uwe na tamasha bora zaidi, uwalete watu bora zaidi ili hata mpinzani wako akose pa kukusema. Kwa Simba na Yanga, hata tamasha la Simba likiwa bora kiasi gani au tamasha la Yanga likiwa bora kiasi gani, hawawezi kusifiana. Lazima tutatafuta kasoro ili utani wao uendelee. Kwa hiyo ni desturi za Simba na Yanga, lakini kwa ujumla watu wamekuwa na matamasha bora yenye consistency ambayo yamekuwa yakiwafanya mashabiki wao wajivunie kwamba hii ni wiki ya wananchi, hii ni Simba Day.
Naomba nimalize kwa kusema kuna mstari mdogo unaotenganisha viongozi wa klabu ya Simba na viongozi wa klabu ya Young Africans. Mimi ni Hassan Saddam. Swali langu kwa viongozi, huu ni msimu wa pili jezi za klabu ya Simba zinapotoka zinavuja, wadau wanakuwa nazo mapema, wengi wanaanza kuzichambua. Jezi ya mwisho ilipigwa picha, Ahmed Ally akasema imepigiwa kwenye korido ya choo, lakini jezi yenyewe imeweza kujitetea na ikasimama. Sasa haya maneno, kwa nini kila msimu jezi za Simba ndio huwa zinavuja na baadhi ya siri nyingine za klabu ya Simba zinatoka mapema kabla ya muda wake kutolewa taarifa? Hili swala ambalo viongozi na mashabiki wa klabu ya Simba kabla ya kuanza kuuliza mambo mengine na msimu ndo unaanza, waanze kuulizana viongozi, kuna shida gani? Tulikuwa tunazitazama jezi za klabu ya Simba, wewe baada ya kuzitazama hapa Data Sports unazipa asilimia ngapi jezi za mnyama za msimu huu, msimu wa 26 27? Mimi ni Hassan Saddam, ninaye Bakari Kasim nyuma ya kamera, si mwingine ni Alpha. Tukutane panapo majaliwa. Bye bye.